Zote kuna vitu ambavyo huwa hatuvifahamu kwa macelebrity wetu au wanamuziki wetu ambao tunawashabikia, tunawapenda, ambavyo wenyewe tunasema ni vya upande wa pili, yani kwa maana ya kwamba sio kile ambacho wanatuonyesha, yani kitu ambacho huwa anacho yeye mwenyewe huwa tukifahamu. La sasa kupitia kwenye mahojiano ambayo ameyafanya msanii Tunda Man Tanzania, yule mshikaji ambaye huwa anaimba sana nyimbo za Simba Sports Club, ametusanua ya kwamba mwanamuziki mwenzie ambaye anafanya rap anaitwa Young Lunya ni mtaalam sana kwenye kupika. Akiwa anafanya interview na redio fulani hapa Tanzania, mwanetu Tunda Man ametusanua bwana kwamba wakati fulani walikuwa akiishi magetogeto na nini, Lunya alikuwa akija na mazaga. Yeye anachofanya anapitia sokoni na nini, anachukua mazagazaga yote, akija pale anatoa kitu, watu wanakula. Ilifika time Tunda Man akawa hawezi kula chakula cha mtu mwingine yoyote mpaka Lunya aje azingatie vitu. Ulishawahi kuwaza kwamba mbuzi mwenyewe mzoma mkali wa freestyle ni mpishi mtaalam kabisa? Unafikiri ni kweli kilichokuzungumzwa au wanataniana? It's a joke au ni kweli? Tunda Man TZ ametuchana hivyo. Elinya, that's my name. Drop comment yako kwenye Instagram page yetu Truth Media, lakini pia pale mjini YouTube tuambie. Unafikiri kweli Lunya na umbuzi wake wote unyamwezi wote ule akikaa jikoni anatoa kitu kikawa kitamu kweli? Tuambie kupitia Instagram page zetu pale, lakini pia tuambie kupitia YouTube channel yetu hapo, drop comment yako, tuambie unafikiri nini. Ni kweli mbuzi anaweza kutoa kitu? Kwa mujibu wa Tunda Man, Young Lunya akitoa pilau, akitoa vitu kama hivyo mchele mchele, mzee wangu sio poa, hutaamini anapika kuliko mwanamke. Nimenukuu hapo, amesema Tunda Man, sio mimi, kwamba Young Lunya mbuzi anapika zaidi ya bidada. Drop comment yako. Elnia, that's my name. Stay safe out there.